Chuo Kikuu Kishiriki cha Mkwawa cha mkoani Iringa kimewasilisha matokeo ya awali ya utafiti kuhusu ada elekezi kwa shule za sekondari hususan zinazomilikiwa na watu binafsi, huku ubora wa elimu ukizingatiwa. Matokeo hayo ya utafiti wa ada elekezi yamekuja wakati kukiwa na mjadala mkali kati ya wadau wa elimu na serikali kuhusu gharama halisi za ada ambazo zitakidhi gharama za uendeshaji na kuwezesha wananchi kumudu kusomesha watoto wao. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Akitoa matokeo hayo kwenye maonyesho ya tafiti mbalimbali katika viwanja vya Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu cha Mkwawa, mratibu msaidizi wa utafiti katika chuo hicho John Mkungu amesema utafiti umetumia mfumo wa mahesabu kwa kuzigawa shule hizo katika makundi manne. Mkungu amesema mfumo wa kwanza utazingatia eneo la shule ilipo mjini ama mbali na mji. Mfumo mwingine ni ule wa kupunguza ada ama kuongeza kulingana na idadi ya wanafunzi, na mfumo wa tatu ni taaluma ya mwalimu ukihusisha kiwango chake cha elimu ya stashahada, shahada au shahada ya uzamili.
Kwa mfano, shule ambayo ina wanafunzi 300 kwa modo hii tumeikadiria kwamba inaweza ikatoza bei ya chini 400,000, lakini bei ya juu inaenda mpaka 660,000 na kitu. Iwapo wanafunzi wataongezeka, wakaongezeka kafika 1000, itaweza kupunguza ada kutoka hii 600,000 hapa mpaka 460,000.
Mfumo wa nne ni matumizi ya teknolojia na mawasiliano TEHAMA katika shule husika, ambapo ada itaongezeka kulinganisha na shule ambayo haina kompyuta.
Tumeangalia faida kwa hii 450,000 ukiwa na wanafunzi 300 utakusanya zaidi ya milioni 130, na matumizi haya hapa tuliyokadiria ni milioni 120. Kwa hiyo hapo kuna kifaida, lakini iwapo atatoza 600,000 faida itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tumeangalia swala la faida na wamiliki wataweza kuendelea kupata faida, lakini ubora wa elimu utazingatia.
Naye mkuu wa chuo hicho kishiriki cha Mkwawa Profesa Benedetta Kilian ameishauri serikali kutumia kauli mbiu ya mwaka huu ya utafiti kwa maendeleo ya viwanda kuwawezesha watafiti kusaidia kuleta mapinduzi ya viwanda kupitia taaluma zao.
Bila utafiti huwezi ukageuza Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Kwa hivyo iko haja actually ya serikali kufadhili tafiti ambazo zinafanywa na wasomi wetu. Labda tunaweza tukajikita na kuwafundisha wanafunzi wetu wawe na huo mwelekeo wa kugundua vitu vipya na sio tu kukariri mambo ambayo yanasemwa na waandishi mbalimbali.
Utafiti huo uliofanywa na wanataaluma wa elimu wa chuo cha Mkwawa ukikubaliwa, basi utatumia mawasiliano ya simu kwa mzazi kuwa na uchaguzi wa shule gani achague kupitia simu kulingana na uwezo wake. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.